أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
A'udhu billahi samiun alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu Allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuteremsha ndani ya mwezi huu Quran, hudan linnas. Huu Qur'ani na huu mwezi wa Ramadhani ndani yake kuna uongofu kwa watu, wa bayinati minal huda wal furqan, na ndani yake kuna ubainifu na uwazi na upambanuzi. Ni hii Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea kwamba ina ubainifu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ameijalia hii Qur'ani aliyoteremsha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuja kuwaonyesha watu uongofu na kuwapambanulia yaliyokuwa ya haki na ya batili kuweza kuyaepuka. Kwa hivyo tuna wajibu wa kukaa na kuitafakari hii Qur'ani tukufu, yale madhumuni yake ni nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ndo anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anasema anaapa kwa herufi za alifu na lam na mim, akasema dhalika alkitabu, hii Qur'ani ni kile kitabu la raiba fihi, ambacho hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, kitabu hichi kimekuja kuleta uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa Allah anatuambia huu uongofu wataupata ni wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, na kumcha Mwenyezi Mungu manake al-khawfu wa taa, ni kumhofu Mwenyezi Mungu na kutii yale ambayo ametuamrishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndo uongofu. Kwa hivyo tunapoizungumza Qur'ani, manake Qur'ani hii imeteremshwa kwa ajili ya watu na majini ili wapate uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo madhumuni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuileta hii Qur'ani, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hakuwaumba majini na watu ila kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii Qur'ani Allah ametuletea ili tuweze kupata mafanikio katika hii dunia yetu, na kupata mafanikio ya dunia yetu na akhera yetu, yote yapo katika Qur'ani. Ndio maana zinakuja aya tofauti zinatupambanulia mambo tofauti. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Mwenyezi Mungu kwa kufata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, Allah atamfungulia katika maisha yake. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib, Na Allah atamruzuku pasi na yale vile alivyokuwa akiweka hisabu kwamba nikienda kazini ndo nitapata riziki yangu. Sasa Allah anaweza akampa riziki yake pasi na kwenda hata kazini, akaimpa kwa njia nyingine anazozijua yeye Mwenyezi Mungu. Allah akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayemcha Mwenyezi Mungu Allah atamjalia mambo yake atakuwa mepesi. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi, na atakayemcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Kwa hivyo hii yote uchaji wa Mwenyezi Mungu umeelezwa katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo muongofu wa mwanadamu. Kwa hivyo hii ndiyo Qur'ani kwa ujumla wake. Ndani yake kuna aya ambazo zinakwenda kumpa mwanadamu muongozo. Ndani ya Qur'ani kuna visa, ndani ya Qur'ani kuna maswala tofauti ya kisayansi, kuna kila kitu kimeelezwa ndani ya Qur'ani ili mwanadamu aweze kuishi katika hii dunia na kuutangaza ule ukhalifa katika ardhi, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba Mwenyezi Mungu anajalia katika ardhi atapeleka kiumbe. Malaika wakasema, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dima, unataka kujalia katika ardhi hiyo watu ambao watakwenda kufanya ufisadi na watakwenda kumwaga damu. Qala subhana, Mwenyezi Mungu ndo anayejua yote yaliyokuweko katika ardhi, kwa sababu experience ya majini, waliletwa viumbe kabla yetu sisi, wakaishi wakafanya ufisadi, wakauana. Kwa hivyo wao experience yao wakaona kwamba na hawa watakwenda kufanya kama vile, lakini Mwenyezi Mungu anayajua yale ambayo malaika wao hawayajui. Kwa hivyo tunapoizungumza Qur'ani tunazungumza kwamba huu ni uongofu kwa mwanadamu katika mambo yake yote mwanadamu anayoyataka. Akifuata mwongozo huu wa Qur'ani, matatizo yake yatakwenda kunini? Yatakwenda kutatuka. Ndio maana tukaambua hudan lilmuttaqin, huu ni uongofu kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Allah anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yote atakayechukua mfumo usiokuwa wa Uislamu, yani ule ambao umeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani, basi hauwezi kukubalika huo. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na katika akhira kutakuwa na nini? Na hasara. Sio katika akhira tu, hata duniani watu wakifata taratibu zisizokuwa taratibu za Uislamu, basi tufahamu patatokea ufisadi. Kwa maana Mwenyezi Mungu yale yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa maslahi ya mwanadamu, na yale yote aliyoyaleta aliyokataza kwa mwanadamu ni kwa maslahi yake. Kwa hivyo kila lililokuwa la manufaa Mwenyezi Mungu ameliamrisha katika Qur'an tukufu tulifanye, na kila lenye madhara Mwenyezi Mungu ameliharamisha lisifanyike katika nini? Lisifanyike, likaharamishwa katika nini? Katika Qur'ani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakataza pombe, innamal khamru wal maisir wal ansabu rijzun min amali shaitan fajtanibuhu. Hii wayasalunaka anil khamri wal maisir kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Pombe tunaelezewa vipi madhara yake, nguruwe, kamari, zote hizi zina madhara. Ikiwa tutafanya katika dunia yetu pasi na kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, sisi tutaingia katika hasara. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo uongofu. Kila kilichokuwa chenye manufaa Allah akakihalalisha tukifanya na akakiamrisha, na kila chenye madhara Allah akakiharamisha na akatukataza sisi tusikifanye. Kwa hivyo mada yetu tumezungumza kuhusu Qur'ani. Tunasema kwamba Qur'ani ni uongofu kwa mwanadamu, kwa maana mwanadamu anatakiwa aifuate Qur'ani ili aweze kufikia huo uongofu, na kama tulivyozieleza hizo aya zilizopita. Sasa Mwanadamu hawezi kujijua yeye mwenyewe ni nani na ana hadhi gani mpaka mwanadamu ajijue. Qur'ani inamwelezaje mwanadamu ili aweze kujijua nafasi yake mwanadamu? Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwamba ni kiumbe ambacho si chenye kujua, ni kiumbe ambacho kinaingiziwa fikra ili kiweze kujitambua na nini kinafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatueleza kwamba jinsi alivyoumbwa mwanadamu. Kwa hivyo tunapozungumza mwanadamu, maana tunakizungumza ni kiumbe ni mnyama mwenye uhai, yani ni kiumbe hayawanun natiqun, yani ni kiumbe chenye uhai chenye kuzungumza. Kwa hivyo namna ya uzungumzaji na ufanyaji wa mambo huwa unategemea akili ya mwanadamu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo jinsi gani ile akili ya mwanadamu inajazwa ndivyo ufahamu wa mambo ya mwanadamu anavyoyafanya. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, yujma'u fi khalqihi, huwa mnakushanyika au inajengeka katika kuumbwa kwake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yauma nutfatan, kwamba jambo la mwanzo mwanadamu katika uumbwaji wake anaumbwa kwamba ni mbegu kwa muda wa siku 40. Thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik, akisha kile kipande cha mbegu kinakuja kinaumbwa katika mfumo mwingine ambao ni mfumo wa nini? Wa kipande cha nyama. Thumma yakunu mudghatan, ikisha kile kipande cha nyama kinatengenezwa kinaingiziwa na baadhi ya mifupafupa. Kikisha kufika siku nyingine 40 nyingine ambazo zitakuwa ni siku 120, yursalu ilayhi malakun fayanfukhu fihi ruh. Kwa hivyo atatumwa malaika, malaika wa kupulizia roho katika matumbo ya mama katika siku 120 anaipulizia ile roho. Sasa kile kiumbe kilokuweko katika mwili wa mwanadamu katika tumbo la mama sasa kinaanza kupiga mapigo ya moyo, kwamba ile roho imeshaingia katika kile kiumbe baada ya siku 120. Kwa hivyo kinapuliziwa. Kwa hivyo sasa kiumbe kishapata uhai, na hapo ndo maana wanachuoni wanasema kufanya abortion, yani kuitoa roho ikiwa imefika siku 120, maana hapo unaua kiumbe. Lakini kabla ya hapo wanasema inakuwa kiumbe bado hakijakamilika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika na kwenda anapulizia katika kile tumbo la mama. Kwa hivyo kile kiumbe kilichokuwemo ndani sasa kinakuwa na uhai, kinapiga mapigo ya moyo. Na hata mama akishakufika siku kama hizo, siku 120, kile kiumbe sasa huwa kinapata nini? Kinapata uhai, na mama mwenyewe anaanza kusikia yale mapigo ya nini yalokuwemo katika tumbo la mtoto. Anakisikia kitoto kinapiga mapigo na ikiwa hajasikia yale mapigo ya mtoto anavyopiga basi mama anapata wasiwasi. Kwa hivyo anakwenda sasa katika hospitali kujua kama hichi kiumbe bado kiko hai au kimeshafariki. Hivyo hiyo ndo hali Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Kwa hivyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu baada ya kile kiumbe kishakamilika katika maumbile yake, kwamba damu inafanya kazi, mwili unazunguka, mapigo ya moyo yanazunguka, kwamba damu sasa inaweza ikazunguka katika mwili, ubongo unafanya kazi, viungo vilivyoko ndani vinafanya kazi. Kwa hivyo hapa sasa kiumbe kinasubiri ifike wakati kiweze kupea, na Mwenyezi Mungu akaweka kupea kwake ni miezi 9. Na kikiwa kitazaliwa chini ya miezi 9, basi kuna utaratibu kwa ulimwengu tunaoishi nao kwamba kiumbe kile kitakwenda kupelekwa katika mashine maalumu wanaita incubators, atapelekwa ule mtoto ili kuweza kuwa aendelee kuishi kama kwamba yuko katika nini, tumbo la mamake. Kwa hivyo kuna facility, hichi hakikumea Na kiumbe kinachozaliwa katika mazingira kama haya, basi hata ule namna ya kuishi kwake, afya yake na maisha yake ambayo anayoishi kiumbe kile anakuwa tofauti na mtu ambaye amezaliwa katika miezi 9 kamili, kwamba kimekamilika katika umbile lake, kimeshapea. Lakini kiumbe kitakachokuwa kimezalika chini ya miezi 9 kinakuwa hakijakamilika. Kwa hivyo hata namna ya ukuaji wa mwili wake unakuwa tofauti, kwa sababu hakikupea kile kiumbe. Kwa hivyo kinapokuwa kishapea kikazaliwa kiumbe kile, sasa kinapofika katika hii dunia kinaanza kile kiumbe Mwenyezi Mungu anakieleza kwamba wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kiumbe kinapokuja katika dunia kwamba Mwenyezi Mungu anakitoa kile kiumbe kutoka katika tumbo la mama yake, la ta'lamuna shay'a, kiumbe kile kwamba hakijui chochote, kinaanza zero. Kwa hivyo jambo la mwanzo, mtoto anapokuwa ameshazaliwa akatoka katika tumbo la mama yake, jambo la mwanzo kile kiumbe kinachukuliwa kinawekwa katika tumbo la mama yake, halafu kipate lile joto halafu kile kinakatwa katika kitovu chake. Kikisha kukatwa kitovu chake, ile system ya maisha yake ambayo yule mtoto alikuwa akiishi kule katika tumbo alivyokuwa akitegemea kuishi kwake maisha yake, sasa kinabadilika. Kwa hivyo kile kitoto kikiona kimekatiwa ule mfumo wake, sasa kile kiumbe kinaanza kuvuta hewa kwa kupitia pua yake. Kwa hivyo kikivuta ile hewa kinaona uzito, kwa hivyo kile kiumbe kinaanza kulia kwamba kimekuja katika dunia katika hali nyingine. Kwa hivyo ataanza kuvuta ile hewa, ataanza kuzoea zoea, na huku anasikia yale mapigo ambayo alikuwa akiyasikia ya mamake alipokuwa katika tumbo la mamake. Anajua yale mapigo the way anavyopiga, anajua hii haya mapigo, huyu ni mama yangu, kwa sababu alikuwa akiyajua alipokuwa ndani ya nini, ndani ya tumbo la mama. Kwa hivyo pale anaanza kufahamu kwamba huyu sasa ni mama yangu. Kwa hivyo yule mtoto anaanza kusikia nini? Njaa sasa inamuuma katika tumbo lake, ambayo zamani ilikuwa yeye hahitaji kulishwa, akila moja kwa moja kupitia katika mfumo Mwenyezi Mungu alioumba. Sasa baada ya kuisha kuwa kimeondoka, anaanza kusikia kitu kinamkerakera katika tumbo lake, kwa hivyo analia. Kwa hivyo mama anamnyonyesha yule mtoto. Akimnyonyesha yule mtoto, kile kitu kinachomuuma katika tumbo la mama yake, yule tumbo lake yule mtoto kinakwenda kutulia. Kwa hivyo kikitulia kile kitu kilicho, anaona ala, kumbe hili tumbo likiniuma mpaka nipate kitu chakula kiweze kutuliza. Kwa hivyo anaanza kufahamu yule mtoto kwamba hichi kikiuma nalia, napewa ziwa, hichi kinatulia. Kwa hivyo hapo sasa mwanadamu anaumba hajui. Kwa hivyo Allah hajui chochote. Kwa hivyo hii ndio mfumo wa mwanzo wa mwanadamu aliyeumbwa, anaumbwa nini? Jahula. Kwamba jahula kwamba nini? Hajui chochote. Kwa hivyo Allah anasema waja'ala lakumus sam'a wal absara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamjalia yule mtoto kwamba ana masikio na anaona, wal afida, na moyo. Moyo hapo unazungumzwa kwamba ni akili, moyo pamoja na mfumo wa akili. Kwa hivyo unaanza kuchambua kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu anamjalia yule mtoto anavipata kwa kupitia mfumo wake wa hisia, kwamba kupitia kwenye mdomo, kupitia kwenye kusikia harufu, kuona, kusikia, pamoja na kupata ngozi ya hisia. Kwa hivyo pale ndo elimu ya mwanadamu inaingia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kwamba mfumo wa elimu ya mwanadamu anaupata kupitia katika hizi hisia ngapi? Hisia tano. Ndo anasema waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Kwa hivyo sasa mwanadamu anaanza kupata ile elimu, anaanza kumjua, anamtizama mamake wakati anamnyonyesha, baada ya mtoto kufumbua macho. Kwa hivyo anajua huyu ndo mama yangu, anaanza kusikia harufu, anajua huyu ndo mama yangu, anaanza kusikia sauti ya mama yake, anaanza kujua, anaanza kumpata, kumjua mama yake, anamjua huyu ndo mama yake. Kwa hivyo akibebwa na mtu mwingine ile harufu haisikii na anamuona picha sio, kwa hivyo anajua huyu sio mama yangu, anaanza kulia mpaka akirejeshwa kwa mamake ndo anatengeneza utaratibu. Kwa Kwa hivyo na kama kutakuwa na baba, kwa hivyo ataanza kujua na huyu baba, ataanza kujua zile mpaka anawajua, ilmu inaanza ku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani tukufu kwamba mwanadamu ameumbwa jahula, kwamba hajui kitu. Huo ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo Allah anatueleza kwamba amemuumba mwanadamu ni kiumbe ambacho hakijui kitu. Allah anasema wayad'u al-insanu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, Mwenyezi Mungu aliweka amana kwa mbingu pamoja na ardhi na majibali. Fa abaina an yahmilnaha, hii mbingu, majabali na ardhi vyote vikakataa. Washfaqna minha, vikawa ni vizito kwao. Wahamalaha al-insan, lakini mwanadamu akavibeba. Inahu kana dhaluman jahula, kwamba mwanadamu kwa kufanya hivyo amefanya kubeba hiyo dhamana kutokana na nini? Ujinga wake. Na huku Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun, kwamba kwa kupitia masikio na hisia zetu hapo mwanadamu ndo anaanza kuhukumu. Kwa hivyo mfumo wa mwanzo wa mwanadamu kimaumbile Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ni kiumbe ambacho huwa hakijui kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kumpa elimu mwanadamu, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza akasema, yuladul mardi ala alfitra, mwanadamu huwa anaumbwa kutokana na fitra, fitra ambayo fitratallahi alladhi fatara an-nasa jamia, fitra ambayo Mwenyezi Mungu amewaumba watu wote katika fitra hiyo. Kwa hivyo mtoto anazaliwa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani au yuhawidani. Kwa hivyo ni baba mtu na mama mtu ndio anamfanya yule mtoto, ima atakuwa ni mmajusa au atakuwa ni Myahudi au atakuwa ni Mnasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtoto anazaliwa kichwa ni kitupu, na anazaliwa yule mtoto kimaumbile kwamba yeye ni Muislamu, lakini baba na mama kwa malezi wanayomlea yule mtoto, wao ndo wanamfanya huyu mtoto ima anakuwa ni Myahudi au anakuwa Mnasara au anakuwa Mmajusa, kwa mujibu wa yale ambayo watayaingiza katika kile kichwa cha yule mtoto. Kwa maana mtoto anapozaliwa ni kama vile gari inaanza maili zero. Kwa hivyo kumuingiza fikra ni kazi ya mwanadamu. Ndio maana Allah anasema kwamba amemuumba mwanadamu akiwa katika nini? Jahula, kwamba hajui chochote. Kwa hivyo kupitia elimu mwanadamu anopewa, ndiyo mwanadamu huyu anakuwa anabadilika katika ahwali tofauti, anakuwa mkali, anakuwa mpole, anakuwa mtu mzuri katika jamii kwa mujibu wa yale malezi ambayo atakuwa ameulizwa. Kwa hivyo jambo la mwanzo ambalo mwanadamu amemuumbia mwanadamu kwamba atakuwa na sifa ya ujinga. Anapozaliwa tu kutoka katika tumbo la mamake, mtoto huyu atakuwa ni mjinga. Kwa hivyo anatakiwa atengenezwe malezi ya elimu, asomeshwe yule mtoto aweze kumfahamu. Kwa hivyo ili mwanadamu aweze kuwa mzuri, malezi yake atakayolelewa kwa ajili ya kumuingizia uelewa na ufahamu katika nini? Katika ubongo wake, lazima ufuatane na mwongozo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuumba kwa mwanadamu huyu. Kwa hivyo mwanadamu ameumbwa katika mazingira ambayo kichwa chake kinatakiwa kinini? Kitengenezwe, kiingiziwe ilmu ili kichwa hichi kiweze kuendana Na yale mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo malezi ndiyo yatakayokwenda kumtengeneza mtoto akawa mwema au akawa mbaya. Ni hiyo elimu ambayo mtoto ataingiziwa katika kichwa chake, ile ndio itakwenda kumtengeneza, atakuwa mwanadamu ni mwema. Na kama itakuwa wazee ambao ndio wanaomlea huyu mtoto katika malezi ya dini, basi mtoto atakuwa ni mzuri katika masuala ya dini. Lakini kwa wazee watamlea huyu mtoto pasi na mazingira ambayo ni ya dini, basi huyu mtoto atakuwa na ukosefu wa masuala ya dini. Kwa hivyo malezi hasa yapo kwa nani? Mtoto anatengenezwa na baba, anatengenezwa na mama na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo ikiwa watoto wetu tunawalea, tumewazaa, lakini mafunzo wanayolelewa na wale wanaokwenda kuwalea sio wazazi, ni watu wengine, basi watoto hawa hata kama wewe unamlea, wewe ndo mzee, wewe itakuwa sasa, wewe sasa si mlezi, wewe utakuwa unamfuga yule mtoto, lakini mlezi ni mtu mwingine. Kwa hivyo ikiwa mtoto hujamdhibiti, hujampa malezi ya kwako wewe, hukai naye wewe muda mrefu, basi yule anayekaa naye kwa muda mrefu ndiyo atakuwa ndo anayemtengeneza roho yule mtoto. Kwa hivyo tuna wajibu sisi kama wazee tufahamu hilo kwamba kimaumbile Mwenyezi Mungu amemuumba mtoto ikiwa kwamba nini, kichwa kitupu. Kwa hivyo baba na mama wao ndo watakuwa na wajibu wa kumtengezea ilmu yule mtoto awe mwema au awe mbaya. Ni kazi hii ya nani? Ya baba na mama. Kwa hivyo hatuwezi tukaweza kufanikiwa mpaka tumfahamu huyu mwanadamu yeye yuko vipi. Kwa hivyo lazima tumjue mwanadamu ni nani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba huyu mwanadamu vipi, anatueleza kamuumba huyu mwanadamu, ndo tutaweza kuweza kumtumia ule mtoto vile inavyotakiwa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza katika Suratul Kahfi kwamba wayasalunaka anil dhulkarnain qul sa'atlu alaykum dhikra, wanakuuliza kwamba alitokezea mtu genius ambaye anaitwa Dhulkarnain, wanaomba tutakueleza kisa chake, kwamba anasema inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, sisi tulimfanya kwamba alikuwa ni mtu makini sana, genius man. Sababu yenyewe ya umakini ni faatainahu min kulli shay'in sababa, kila kitu tukampa na sababu yake asili. Hichi kitu hiki kiko hivi, kimekwenda hivi, ndo maana kimekuwa hivi, ndo maana anakuwa genius. Sasa mwanadamu kama hajijui yeye mwenyewe Mungu kamuumba vipi, inakuwa ni vigumu mwanadamu huyu kuwa na hali ya ugenius na umakini. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tofauti anatuelezea kamuumba mwanadamu katika maumbile gani ili tufahamu. Ndio maana akasema waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun, akatuumbia hizi common sense tano ili tuzitumie, ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile neema Mwenyezi Mungu ambazo ametuumbia, kwamba kama tutatumia ulimi vizuri, tukafanya research, tukaweza kunini, tutapata nini, tukipata hichi tutafanya nini, tutafanya nini, tutafanya nini. Haya ni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu. Kwa hivyo mada yetu tunazungumza Qur'ani ni uongofu kwa mwanadamu. Kwa hivyo kama mwanadamu anataka uongofu, basi afate Qur'ani. Allah anasema ma farakna fil kitabi min shay, Mwenyezi Mungu hakutoa chochote katika Qur'ani, kila kitu kimo. Kwa hivyo mwanadamu asidhani kwamba Qur'ani hichi ni kitabu tu. Hichi ni kitabu ndiyo muongozo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia. Kama tutaifata Qur'ani, basi wanadamu sisi tutapata mafanikio makubwa katika dunia yetu na akhera yetu. Kwa hivyo tuendelee na darsa hizi ili tuweze kujifahamu sisi wanadamu na tuweze kufahamu nini Mwenyezi Mungu ametuumbia. Leo tumezungumza tu Kwa sifa moja tu ambayo Mwenyezi Mungu mwanadamu amemuumba kwamba akiwa ni jahula. Kesho inshallah tutakwenda kuzungumza sifa ya pili ya mwanadamu ambayo inajulikana ni kama nini? Halua. Mwanadamu kuwa ana hofu, anataka kumiliki kitu. Alafu nyingine tutakwenda kuzungumza ajula. Kwa hivyo hizi sifa tatu za mwanadamu, kuna jahula, kuna halua na kuna ajula. Kwa hivyo leo tumeizungumzia sifa moja tu ya mwanadamu kwamba yeye ni jahula, kwamba mwanadamu anazaliwa kimaumbile kwamba yeye hafahamu kitu, ni mjinga. Kwa hivyo sisi tunamuingizia elimu kidogo baada ya kidogo mpaka ni. Na kwa kesho tutakwenda kuzungumza sifa hii ya jahula kwamba vipi mwanadamu anaipata elimu kwa kupitia hizi hawasi tano. Kuna hizi hawasi tano, alafu na kuna vitu kama vitano vingine vinakwenda kumueleza mwanadamu vipi anapata elimu, ambayo hii wataalamu wao wanaita kwa kizungu wanaita epistemology, yani ni elimu ambayo inakwenda kuelezea asili ya mtu kupata elimu. Waarabu wanaita nadhariyatul ma'rifa, vipi mwanadamu anaambiwa kwamba huyu anafahamu kitu. Kwa hivyo ziko nadharia zinaeleza kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an. Tunaacha nadharia za kutizama wale watu wa filosofi ambazo zimeelezwa nadhariyatul maarifa epistemology kwa mujibu wa kina Socrates, kwa mujibu wa kina Plato, kwa mujibu wa Plato, Socrates na wataalamu wengine Aristotle, wanaelezea vipi nadharia ya mtu kuwa na elimu kutoka katika ujinga kuwa sasa anaambua huyu ana elimu. Kwa hivyo ziko nadharia ambazo hizo zimeelezwa na kina Plato na nani. Sasa tunazungumza kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamueleza mwanadamu vipi anakuwa anatoka katika jahula anaingia katika maarifa kuwa na alimu. Tuungane na darsa hizi insha Allahu Taala, tuende tukafahamu nini Qur'ani inatuelezea kuhusu nature ya mwanadamu katika kupata elimu. Wa bihadha alqadri naqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.